Mambo ya Nyakati wa Kwanza, tunasoma aya yake ya mlango wa 4 aya ya 9 na aya ya 10. Now, nitajaribu kwenda kwa kifupi, lakini kichwa cha ujumbe wangu leo nataka kuzungumza ya kwamba ni wakati wa kupanuliwa. Haleluya. Hujasikia vile nimesema? Nimesema ni wakati wa kupanuliwa. It's a season of enlargement. Ni wakati wa kupanuka. Bwana asifiwe sana. Na mimi hamjasikia kile nasema, nataka unisaidie kuambia mtu. Nataka ugeukie jirani yako, mwangalie vizuri. Bwana asifiwe sana. Mwangalie vizuri. Unajua kuna watu, sijui kwa nini kanisani watu wanaogopana. Mnakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaenda na matatu, watu walikuwa wanaangaliana. Mnazikumbuka hizo magari? Tulikuwa tunaangaliana kutoka Nairobi mpaka Nakuru, mnaangaliana hivi na mtu stranger. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sitaki kanisa hili watu wawe strangers. Ya kwamba jirani yako ni kama mgeni kwako. Hapana, sisi ni familia. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu nakwambia muangalie yeye kwa macho, maana nataka mzoeane. Yeye ni dada yako, yeye ni ndugu yako. Bwana asifiwe. Hebu kwanza mwambie sikuogopi. Praise the name of the Lord. Mwambie ni wakati wa kupanuliwa. Praise the name of the Lord. Nataka niwaambie hivyo wapendwa, Mungu ako katika shughuli za kupanua watu wake. Wakati huu nataka niwaambie ya kwamba ni kama Mungu ameonelea na amepanga ya kwamba kabla Yesu hajarudi kuna watu watapanuliwa mpaka wao wenyewe washangae. Nataka unisikilize vizuri. Unajua watu wanaweza kushangaa kwa sababu ya vile umetendewa, lakini sometimes ni ngumu wewe kushangaa kwa sababu ya yale yametendeka. Lakini nasikia sauti ya Bwana akisema ya kwamba ataenda kupanua watu wengine, watapanuliwa mpaka wao wenyewe washangae. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kufanya nini? Lakini wapendwa, nataka tujue kitu kimoja. Lazima tuwe tayari kupanuliwa. You must be ready for the blessings. Mungu hata kupatilia kitu ambacho hauko tayari kwake. That's why, ndio sababu ni vizuri sana wakati wote ambapo tunahubiriwa neno kuwa tayari kupokea lile neno na kulishika na kukimbia nalo. Yaani kukimbia nalo kusema nini? Na kulifanya lako na kulitimiza na kuliamini, kwa sababu hilo ndilo Mungu atatumia kukupanua. Bwana asifiwe sana. So tunaposema ni wakati wa kupanuliwa, lazima tuelewe kwamba jambo la kwanza ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya. God is a God of a new beginning. Hallelujah. Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Mungu ni Mungu wa nini? Wa mwanzo mpya. Na pia ni Mungu ambaye yeye hupeana nafasi ya pili. Nitajaribu kuongea pole pole leo ndio watu wanisikie vizuri, kwa sababu kuna watu wanahitaji second chance. Second chance ni nafasi ya pili, kwa sababu kuna wakati Mungu alimtembelea akamess, lakini God is still a God of a second chance. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ulimess mara ya kwanza haimaanishi Mungu amemalizana na wewe. Bado hata sasa Mungu ako katika shughuli za kupanuana, na Mungu ako katika shughuli za kupeana nafasi ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa nini? Mungu aliniambia juzi ya kwamba hatachoka na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kwa kweli kama Mungu ni wa kuchoka angechoka na mimi. Kama Mungu ni wa kuchoka angechoka na sisi. Lakini Mungu akaniambia sitachoka na wewe. Sipigia huyu Mungu makofi. Bwana asifiwe sana. Nao kuna habari tunasoma hapa na mnisikilize kwa sababu nitaenda haraka haraka. Huyu inasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu, kulingana ni kuomba Kiswahili sometimes, akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Hii Kiswahili ambayo iliandikwa na akina Kenyatta ni gumu kidogo.
Ina maneno mengine magumu kidogo, sababu nikiongea nikisoma kwa Kiswahili ile tunaelewa ni ya kwamba Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake zote. Hiyo ni ya kwanza, nataka ushike hiyo. Ya pili, jina lake akaitwa Yabesu, na Yabesu ni sababu Mungu mama yake akasema alimzaa kwa huzuni. Huzuni Kiingereza inasema uchungu, ni kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Huyu Yabesu akamuomba Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunipanulia mipaka yangu, na mkono wako ukuwe juu ya pamoja nami, nawe ungeniondolea uovu ili. So kwa kifupi, huyu Yabesi ambaye tumesoma habari zake ni mtu ambaye alizaliwa na mama ambaye hakumpenda. Nasema hivyo kwa sababu sijawahi kusikia mtu ameita mtoto wake uchungu. Can you imagine sasa ati baba yetu tunamuita baba uchungu? I've never heard mzazi ambaye anaita mtoto wake uchungu. Na tunajua hakuna mtoto ambaye huzaliwa bila uchungu. Kwa hivyo hata wengine ndugu zake pia walizaliwa kwa uchungu. Lakini huyu mmoja akasema huyo ataitwa Yabesu. Na maana ya jina Yabesu ni uchungu. Now, siku zile kule Palestina waliamini na ilikuwa ikifanyika hivyo ya kwamba ungeliita mtoto jina, hiyo ndio ingeamua atakuwa nini. Ukimuita uchungu inamaanisha ataishi maisha ya uchungu. Ni kumaanisha sasa mamake alipomzaa alimlaani tu alipotoka kwa tumbo, na akamuita kwamba, akamuita uchungu. Yaani akamaanisha wewe utaishi maisha ya uchungu. Kwa hivyo kutoka mwanzo wa maisha ya Yabesu, katika ile tunaita background ya Yabesu, ilikuwa ni background ya uchungu. Lakini tazama, Biblia inasema, inaanza kwa kusema ya kwamba Yabesu akawa ndio mwenye heshima kuliko ndugu zake zote. Praise the name of the Lord. What happened? Mtu ambaye alikuwa awe wa uchungu, lakini sasa Biblia inasema akawa mtu wa heshima. Ni kwa sababu ya huyu Yabesu alipojua, alipokuwa mtu mkubwa na akajua maana ya jina lake, akasema hapana. Akachukua hatua, akasema nakataa, mimi sitaitwa uchungu, sitaishi maisha ya uchungu. Na akabadilisha maisha yake hivi kwamba venye aliishi alionekana mwenye heshima kuliko wale waliitwa majina mazuri. Mimi sijui uliitwa jina gani, sijui ulizaliwa kutoka wapi, sijui kutoka mwanzo wako hata wewe umejipatia jina gani, lakini leo wapendwa, nakuja kusimama mbele za Bwana kuambia leo ni siku tuko majira ama wakati wa kupanuliwa. Kwa hivyo ni wakati wa kukataa majina ya kiwa ukoo, majina ambayo tumeitwa na dunia, majina ambayo tumeitwa na maisha, majina tumeitwa na mahali tulizaliwa. Maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, na ni wakati wetu wa kufanya nini? Wa kupanuliwa. Sikiliza, Biblia inasema ya huyu Jabesu akakataa jina lile, akasimama akamwambia Mungu, Mungu, kama ungekubali kunibariki, then unifanye nini? Unipanulie mipaka. Wapendwa, nataka niwaambie leo, ile shida tuko nayo ni kwa sababu ya mipaka ya mahali tumetoka. Tuliwekewa mipaka na shaitani kitambo. Wengi wetu wameishi na vibarua kwa sababu wamewekewa vibarua. Mpaka wako ni kibarua mpaka ukufe. Leo nataka kuambia mipaka inapanuliwa katika jina la Yesu. Watu wa vibarua wanaenda kupata permanent kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kusema kama Yabesu, nakataa kuitwa Yabesu. Akasema, sikia, unipanulie mipaka na unibariki. Biblia inasema Mungu akampatia Yabesu kama vile aliomba. Yaani kumaanisha kwamba yule ambaye aliitwa uchungu, mipaka ikapanuliwa. Hakuwa uchungu tena, lakini naamini walibadilisha jina lake. Maana kama mtoto alifanana na jina lake aliloitwa, sasa yule amekataa kufanana na jina lake. Amekataa kufanana na jina, lazima alibadilisha jina. Wakasema si yule ndio aliitwa uchungu. Si yule ndiye aliitwa uchungu, si yule aliitwa nani? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu hata wakienda ushago, hata sometimes wanaogopa kwenda ushago kwa sababu watu wakimuona wanamhurumia, hata wale walibaki ushago, sababu they are better than, wao ni better than, wako bora kumliko.
Sasa hiyo Mungu anasema anabadilisha hiyo. Yaani watakuwa aya, si ni yule unaitwa nani? Unaitwa nani? Si yule ni yule mtoto wa fulani. Ndio yule ile gari imesimamishwa hapa ni ya nani? Si yule msichana wa mgani? Yule Disemba aliletwa na Duthi. Disemba hii mimi kama ningelikuwa na watu wanasikia kenye kiko ndani ya moyo wangu, mmekipigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Unajua shida yetu ni kukosa imani. Sikilizeni wapendwa, Bwana aliniambia nikuje niwaambie ya kwamba wakati wa kupanuliwa umefika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini si kila mtu atapanuliwa. Ni mtu ambaye atalichukua neno la Bwana, ataliamini na ataliweka ndani ya moyo wake na atatembea nalo akiliamini, akigojea kuona mipaka ikipanuka katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuondolewa vizuizi, asema Bwana. Sikiliza ni vile neno la Mungu linasema katika Isaya 54 nikianzia aya ya kwanza mpaka ya tatu. Isaya, nimewambia nitahubiri kwa kifupi sana, maana nataka tuombe. Isaya 54 na nasoma aya yake ya ngapi? Ya kwanza hadi ya tatu. Sikiliza vile Biblia inasema. Inasema hivi: imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Haya, sikiliza, anasema panua mahali pa hema yako, panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, usizuie, ongeza urefu wako, kamba zako vikaze vizuri, vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume, upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Bwana asifiwe sana. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hautaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, na pia mashutumu ya ujana wako hayatakumbukwa tena. Hallelujah. That is the word of the Lord. Hiyo ni neno la Bwana. Anasema nini? Anasema ewe mwanamke uliotasa. Hakuna kitu ambacho ni cha uchungu kama kuwa tasa. Na unajua unaposema utasa, unaweza kuwa utasa wa kiroho, unaweza kuwa utasa wa kifedha. Yaani wewe ni tasa kifedha, yaani hauzalishi. Pesa zinapitia mikononi mwako, hata hujui ulifanya nini na pesa zenye ulipata. Yaani mtu anaweza kuwa tasa katika njia nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye tasa ni mtu ambaye hapendezwi, anakataliwa kila mahali, mumewe hamheshimu kwa sababu hazai. Kuna kuweza kuwa uko hapa tuko na wewe, lakini katika hiyo hali ya tasa wa kiroho, ama utasa wa kiroho, ama utasa wa kifedha, ama utasa wa kimaisha. Lakini Bwana anasema wewe ambaye unaweza kujiweka katika hiyo kiwango cha utasa, anasema sasa imba, imba na ushangilie kwa sauti kubwa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza vizuri, anaambiwa uimbe, lakini pamoja na kuimba kuna kazi ya kufanya. Kazi gani? Ni kupanua sasa hema yako. Kupanua ni kusema, kwa mfano, wacha niseme hivi, ni kuongeza ghala. Let me tell you, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni nini? Ni kufanya, ni kuamini vitu ambavyo bado hujaviona na unaamini kana kwamba zipo. That means Bwana anasema kabla sijakupanua mimi, kabla sijaachilia baraka zangu, nataka ufanye kitu. Wewe ndiye nataka upanue maghala sasa, kwa sababu wapendwa, let me tell you, ndipo nikawaambia mwanzo ya kwamba baraka inatanguliwa na kujitayarisha. Lazima tuwe tumejitayarisha kupokea baraka. Na wakati mwingi Mungu anapotaka kutubariki, yeye huangalia kama tumejitayarisha.
Haleluya. Kwa sababu kama hauna ghala, Bwana akileta mavuno utaweka wapi? Tuelewane. Haleluya. Baraka ikikuja na hauna magari. Wacha niwape mfano. Mimi katika maisha yangu yote tangu utotoni hakuna kitu nilitaka kama gari. Gari, kuwa na gari na kuendesha gari. Hata nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napotelea kwa shamba. Naenda natunga kamiti kwa shamba, alafu nakalia udongo. Na ni mtoto mdogo, alafu kwa shamba ndani ninaendesha gari miguu na shimba tu, miguu na shimba kwa mdogo. Sasa hii ni clutch na hii ni brake. Sasa nakaa pale, ninakaa masaa mpaka ninatafutwa, sijui mtoto wako wapi. Mtoto anaendesha gari. Mpaka wanakuja kunikuta huku nimejimwagia mate, ni kuendesha nafanya nini? Naendesha gari. Na hiyo kitu haikuniacha hata nilipokuwa mtu mzima. Sasa ikafika wakati na Mungu akanibariki na gari. Katika maisha yangu nimehubiri na magari. Mungu alinitendea hiyo. Lakini kuna mahali nataka nikulete. Tulipokuja Marurui, nilikuja kama sina gari. Na ile hali ya kutaka gari haikutoka. So tulipokuwa na mke wangu tunaenda kutafuta mahali pa kukodisha nyumba. Kitu cha kwanza sina gari. Hiyo shikeni kwanza. Sina nini? Lakini kabla nikiingia kwa plot nauliza, plot iko na parking? Kuna parking? Ananiambia hakuna parking. Naambia Nyinyi hamngojei watu wa magari kwa hii plot. Kila mahali nikienda, si ni kweli mama? Tulikuwa tunauliza kama kwa nini? Sababu nilikuwa nimeomba Mungu na nilikuwa nangojea, nilikuwa naamini sina hata pesa ya kununua baiskeli wacha pikipiki. Lakini nilikataa kuingia plot ambayo haina parking. Nikauliza haikikuja nikiwa hapa, nitaenda kuomba jirani parking? Hapana. Bwana asifiwe sana. Tulipokuja mahali ambapo tunaishi hapa saa hii, kitu cha kwanza kufanya nilijenga nyumba ya gari. Tumabati fulani nilikuwa nimeokota mahali tuzee tuzee, nikajejeriwa najua, nikatengeneza carport. Basi nikaiweka pale. Joro akiwa mtoto mdogo. Na what am I doing? Ninapanua hema zangu, ninajitayarisha kwa sababu ya gari. And let me tell you, Mungu alihakikisha hiyo kanyumba ya mabati baya baya haiko sikuibomoa kabla gari haijalala hapo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilijiandaa kitambo. Kwa hivyo Mungu alipokuwa akileta gari, aliletea mtu ambaye ako tayari. Sasa wewe unaomba gari. Na pia nilikuwa na driving license. Mchungaji mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, uniombee Mungu anipe gari." Nikamuuliza, umeenda driving license school, uko na driving license? Kaniambia bado. Nikamwambia sasa hiyo sitaomba. Kwanza enda driving school, ukiwa na driving license sasa tuombe gari. Sijui kama mnashika kitu. Kile jaribu kusema hapa, huyu mwanamke tasa anaambiwa sawa, lakini kabla hujaimba panua hema zako. Sikiliza vizuri, anaambiwa kaza vikingi vyako vizuri, kaza kamba vizuri, pigilia vikingi sawa sawa, ili mavuno ikija isibomoe nini ghala yako. Sijui kama kuna mtu. Shida yetu ni kwa sababu hatujitayarishi, tunataka Mungu atubariki na pia, but we don't prepare for the blessing. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaomba Mungu alete mvua na hujachimba, hujatayarisha shamba. I wish kuna mtu anasikia. Ni nini nakuja kwanza, ni kutayarisha shamba ama ni mvua? Wale wakulima wanajua, atakwambia kitu cha kwanza ni unafika unatayarisha shamba, ukichimba unamwambia Mungu sasa fanya nini? Leta mvua ndio nifanye nini? Pande. Lakini ukianza kuomba mvua na haujachimbua mchanga kwa shamba, Mungu anakuangalia, anaona wewe unacheza. You are not ready. Hauko tayari kwa mvua. Mtu ambaye yuko tayari na mvua amechimba shamba lake, ametayarisha shamba, ile kitu sasa anangojea ni mvua. Haleluya. Ni wangapi wapendwa wanaweza kusema mimi niko tayari? Ile kitu ambayo unaomba Mungu, ile kitu ambayo unangojea Mungu. Je, ni wangapi wanaweza kusema niko tayari kuimba wimbo kama mwenye huyu mwanamke tasa anaambiwa aimbe, kwa sababu I'm ready. Hema yangu nimepanua, niko tayari. Bwana asifiwe sana. Natamani kuna mtu anasikia sauti ya Bwana. Hallelujah. Anaambiwa enlarge the place of your tent and let the curtains of your habitation be stretched out. Do not hold back. Lengthen your cords and strengthen your stakes, for you will spread broad. Yani utapanua kulia, utapanuka kushoto, utapanuka mbele na utapanuka nyuma. Na mwenye anaambiwa hivyo ni wewe. Hallelujah. Nisaidie kwa ajili ya jirani yako, ni wewe. Wapendwa, ni wakati wa kufanya nini?
Wa kupanuliwa. Lakini ili tuweze kupanuliwa lazima tufanye nini? Lazima tutayarishe hema zetu. Sikia vile Bwana anasema katika Isaia 43. Nimewambia sitawaweka. Isaya 43 aya 18 anasema hivi Bwana. Bwana anasema hivi. Sorry, 40. I'm talking about Isaiah 43:18. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Sikia, tazama nitatenda jambo jipya sasa. Nitatenda jambo jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa ama hamtaliona? Sikia, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mabuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Praise the name of the Lord. Sikia Bwana anatuambia kwanza, unajua shida yetu ni ya kwamba tunaangalia vile tulivyo na yale tumepitia na yale ambayo tuko nayo, ndio tuamini yale Mungu atafanya. Lakini sikiliza sasa, Bwana anasema sahau na vile ulivyo, sahau na yaliyopita, sahau na masomo yako kama umesoma ama hujasoma. Maana Mungu hatatubariki kwa sababu ya elimu tuko nayo ama kwa sababu ya mahali tumetoka, yani background yetu. Mungu anatubariki kwa sababu ameahidi na sisi ni watoto wake. Nisikilize, background yako have nothing to do. Yani kwenye umetoka, kiwango cha elimu yako haihusiki katika Mungu kukubariki. Na kama msikiliza vizuri wapendwa, Mungu akiamua kukubariki, praise the name of the Lord. Mungu akiamuru kukubariki wapendwa, haangalii zile vitu watu wanaangalia, hata zile vitu tunaangalia. Na shida ingine yetu ni kwamba tunapofikiria na kungojea kubarikiwa na Mungu, tunaanza kujiuliza Mungu atakujaje? Atawezaje ili anipe gari, ili anipe shamba, ili anipe ploti yangu, atapitia wapi? Sasa hiyo ndio inatusumbua na sio shida yetu. Shida yetu ni kuamini Mungu. Akitaka kutoka juu angushe nyumba pu. Ni shida yake. Akiamuru itoke chini pu. Anasema mimi nina uwezo. Mimi mniachie, sahau na kwenye umetoka. Sahau background yako, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye nina uwezo wa kuleta mto nyikani, in the wilderness. Kwa hivyo hiyo wilderness yako ninaweza kutengeneza hiyo jangwa yako. Praise the name of the Lord. Hiyo tu haufai ati kuhama hapa uende Nyahururu ama uhame uende Mombasa. Hapo ulipo Mungu ana uwezo kwa hiyo wilderness yako kutengeneza mto. Hivyo ndivyo Mungu anajaribu kutuambia kwamba usijipime, usijiangalie. Yaani kile ambacho umeamini Mungu, usipime hali yako na kile ambacho unataka, lakini pima kile unataka na uwezo wa Mungu na ahadi zake, kwa sababu anasema usiyakumbuke yale ambayo yamepita. Forget about your past. Ni kweli umefail, kuna yani you have failed. Yani kufail ni kufanya namna. Umeshindwa mara kadhaa. Ukajaribu hii ikashindwa. Pengine ukajaribu biashara ikaanguka. Ukajaribu kuapply kazi ukakosa, ukavunjika moyo, ukakubali ya kwamba hii ndio hali yangu. Leo hii tunakuja kuvunja mipaka. Tunakuja kuvunja nini? Mipaka. Sasa tunasahau, bado anasema sahau yaliyopita. Kwa hivyo sasa tunataka kufuta past yote. Wachache tu wamesikia vile nimesema. Nasema leo mnajua kufuta ni kufanya nini? Kuondoa past yote. Sahau mambo yaliyopita, yale umepitia. Unajua yale ambayo mambo tumepitia ndio yanatufanya tujue sisi ni nani, na tunajipatia position, tunajiweka mimi kwa sababu yale nimepitia, mimi ni class hii. Kwa hivyo kila mtu amejipatia class fulani kulingana na yale amepitia. My God. Natamani kama kuna mtu ananisikia leo. Kwa hivyo leo tunataka kufuta hiyo yote iliyopita. Alafu maana Mungu anasema ni wakati wa kupanuliwa. Na wakati wa Mungu ukifika wa kufanya kitu, praise the name of the Lord. Kumbuka yeye Haulizi mtu, anasema tusahau yaliyopita, tuangalie juu, tumwamini, na yeye anasema atatupanua katika jina la Yesu Kristo. Now, Joeli mlango wa 2 aya 25. Mungu wetu anasema hivi katika Joeli 2 aya 25. Sikiliza hii sasa, wewe ambaye unataka kuamini Mungu akupanue. Anasema hivi, nami nitaurudishia. Kumbuka tumesema tunafuta past yote. Haleluya. Sema kufuta past. Ambia jirani yako tunafuta yaliyopita yote sasa. Mwambie tunaanza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mwanzo mpya unaanza hivi. Anasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Hata kama ningesoma hiyo peke yake. Bwana anaahidi ya kwamba nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri leo hii. Ile miaka yako yote imepotea, ile ambayo umefail, yani umeshindwa, hiyo yote ililiwa na nzige. Haleluya. Wengine wetu ni kwa sababu tulikuwa hatujamjua Yesu, tulikuwa hatujaokoka, ikaliwa na nzige. Nzige ni mapepo, shetani na majeshi yake wakakula. Kuna miaka, kwa sababu wengi wetu tunaona kama tumechelewa. Ukiangalia katika maisha yako, kuna wengine wanaona kama wamechelewa kuolewa, wengine wanaona kama wamechelewa kuwa na nyumba yao, wengine wanaona kama wamechelewa kuwa na mali zao. Sikiliza vizuri, kuna Bwana anasema ninajua unaona kama umechelewa. Kuna miaka ililiwa na nzige, hiyo miaka ilikuliwa, ndio sababu hukufanikiwa. Hakuna mtu ananisikia. Ulikosa, ulifail ama ulishindwa kwa sababu kuna nzige walikuwa wakifanya nini? Wakikula kula hiyo miaka. Anasema hallelujah, praise the name of the Lord. Anasema hivi ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madudu. Haya, kwani walikuwa na madudu na tunutu kai kubanirwo. Yani sikiliza vizuri, uko hali hiyo kwa sababu kuna wanasema tunutu, sijui hata tunutu Kiswahili. Kuna tunutu, kuna parale, kuna nzige ambao waliachiliwa ili wewe usifanikiwe. Praise the name of the Lord. Lakini wakati umefika, Bwana anasema ninawapanulia mipaka. Anasema hivi, nitarudisha, nitalipa. Yani anasema nitalipa kila mwaka ulioliwa na nzige. Yani kila kitu ambacho ulipaswa upate lakini hukupata kwa sababu nzige walikula. Everything, kila kitu ambacho ilikuwa ni yako, nzige wakakula. Bwana anasema sikia vizuri. Naona wengine wanaanza kuangalia katika maisha yao, na unakumbuka kweli kuna mahali nzige walikula. Anasema hiyo yote nitalipa, nitawarudishieni hiyo miaka yote. Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba, kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahirika tena kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi niko katikati yenu, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahirika kamwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa kabisa, this message is prophetic. Japokuwa kuna watu wapendwa, Mungu anaenda kurejesha, anaenda kulipa. Ndugu zangu na dada zangu, tunajua kabisa katika Biblia Ayubu alikuwa namna hii. Miaka yake, wakati wake, mali zake, watoto wake na utajiri wake uliliwa na hao tunutu na nzige. Lakini mwisho wa kitabu cha Ayubu, Biblia inasema alirudishiwa kila kitu, akarudishiwa mali yake yote, akarudishiwa watoto, akarudishiwa mke. Na Biblia inasema kwamba miaka ya nyuma ya Ayubu ilikuwa bora kuliko miaka ya kwanza. Nisikilize vizuri wapendwa, nasikia Bwana akisema kwamba nitarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, na miaka yako ya mwisho itakuwa bora kuliko miaka ya mwisho. Jipe moyo ndugu na dada yangu, jipe roho, Bwana anakupenda. Jipe roho, Bwana anakuwazia. Mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wako.
Hautamalizia kwa aibu. Nasimama kwa hii madhabahu wapendwa, kuambia hautamalizia kwa aibu. Mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wako, kwa sababu Bwana ameapa ya kwamba nitalipa kila mwaka ulioliwa. Hao nzige naliwaona, lakini kabisa naenda kulipa kila mwaka. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kupanuliwa. Hebu tuone vile itakavyotendeka katika Amos 9 aya 13. Amosi 9 aya yake ya 13. 13. Sikia vile Bwana anasema. Ninamalizia hapo. Sikia vile itatendeka. Bwana atafanya hivi. Anasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana. Siku zinakuja. Sasa hapo nataka tuweke siku zimekuja. Haleluya. Nataka mtu sema nami, siku zimefika, zimekuja. Sema kama unamaanisha. Haya, sasa sema siku imefika. Sikiliza vile anasema Bwana, anasema ambaye alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejesha tena watu wangu. Bwana asifiwe sana. Hapa nataka nieleze kitu. Hapa anasema, sikiliza, anasema angalieni siku zinakuja, ama tumesema zimekuja. Aha, anasema alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Sikiliza, inaenda hivi. Anasema kuna mtu wa kulima na mtu wa kuvuna. Sasa Bwana anasema wakati unakuja ya kwamba mtu wa kulima atamfikia yule wa kuvuna. That means ni kama anasema wakati wa kulima na kupanda zitakuja pamoja.
Amen.
Okay, kawaida tunajua unalima, unagojea wakati wa kuvuna. Lakini sasa anasema mtu wa kulima atamfikia wa kuvuna. Sijui nani ako na tafsiri vizuri ya kwamba mtu ambaye analima kabla hajamaliza huyu mtu wa kupanda, wakati anapanda ziko tayari. Wakati analima, ama inasema nini? Anasema alimaye atamfikiria avunaye. Alimaye, yani mtu mwenye kulima, yani mavuno. Kulima si ni kuchimba, tunaita kuchimba, kushiba mama, kushiba na kugetha zinakuja pamoja. Wacha nikupe mfano. Sasa wakati Yesu alipeana mikate watu 5,000, unakumbuka hiyo hadithi? Haya, hiyo mikate ilikuwa imetengenezwa na nini? Na ngano. Kuna process, ngano itoke kwa shamba ilimwe, ngano ipandwe, ikue, ipaliliwe, ikue, ivunwe, ipelekwe kwa kisiagi, isiagwe, hiyo unga ipelekwe bakeli, itengenezwe mkate. Sikuna hiyo process. Yesu alikojea hiyo process. Yaani kupanda ngano na kuwa mkate ikafanyika siku moja. Hamjashika bado. Bado hamjashika. Ile ngano, yani
Wow.
Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati utapelekwa mbio, ya kwamba hata kabla huja, yani akianza kuzipanua mipaka, yani mambo itaenda time ni kama haitakuweko tena. Yani praise the name of the Lord. Yani vitu vitaenda haraka, vitu ambavyo wewe ingilikuwa ufanyiwe na miaka 10 inafanywa na wiki moja. Vitu ambavyo watu wanagojea miaka, kwako inakuja hata na less than a month. Yaani kulima na kuvuna. Haya, anasema mwenye kukanyaga, mwenye kufanya nini? Wa pili anasema nini? Anasema kwa zabibu, anasema nao, sorry. Anasema Naye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu. Sasa zabibu hukanyagwa ndizo zitoe divai kama ziko tayari. Sasa anasema ya kwamba yule mwenye kukanyaga divai ni kama atakanyaga divai kabla hajapanda. Anasema yeye naye anayetengeneza ile divai, kufinya zile zinaitwa nini? Zabibu ndio zitoe zabibu. Yaani mwenye kuzikanyanga na mwenye kupanda wako pamoja. Bwana asifiwe sana. Yaani kabla haijakanyagwa iko tayari, haijapandwa inakanyangwa iko tayari. Bwana asifiwe sana. Ndio tunapanda na tuko na divai. Kwa njia ingine ni hivi ya kwamba tunaweza kuiona kwa njia ingine ya kwamba, praise the name of the Lord. Yaani kabla umalize ile ulivuna mwaka jana, unavuna tena. Hiyo ni kumaanisha Mungu anakupeleka mahali ya kwamba kabla mshahara wako uishe, mwisho wa mwezi umefika. Praise the name of the Lord. Yaani anasema kupanda na kuvuna. Yaani unajua wengine wetu inaishiaga tarehe 5. Praise the name of the Lord. Lakini Bwana anasema wakati umefika ambapo apandaye na avunaye watakutana. Inamaanisha kwamba jeri, praise the name of the Lord, utajikuta bado hujamaliza mshahara mwezi jana na mwingine umekuja. Na mwezi jana haijafika. Kwa hivyo hatuta struggle ku save, na kama hatuta struggle ku save, hatuta struggle kupata manyumba, hatuta struggle kupata vile vitu tunataka, kwa sababu Bwana asifiwe, majira yameletwa. Haleluya. Nataka ulichukue hilo kama neno la Bwana mchana wa leo, kwa sababu Bwana alinifunulia hawa nikiwa huko Kehancha tulikuwa na kasikia, nilikuwa na hamu sana kuwaambia vile Bwana anasema juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Mimi nataka mtu ambaye anajisikia kwamba kwake nimemaliza hiyo kihujio, mtu ambaye anasikia kabisa mimi ni huyo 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 ambaye wakati wake, wakati wa kuvuna na kupanda zinakutana zinasalimiana. Yaani wewe ndio unaitwa kuvuna, mimi naitwa kulima. Haleluya. Praise the Lord. Zinakuwa culminated, yani time will be culminated kama wakati wa Yesu. Ngano na mkate zinakuja pamoja. Kama kuna mtu anasikia hivyo, nataka mtu asimame, ainue mikono yangu na aseme, wakati wangu wa kurejeshwa ndio huu. Mimi ndio narejeshwa miaka yangu. Kila mwaka ulioliwa na nzige warejeshwa leo katika jina la Yesu. Nataka kusikia watu ambao wako na shangwe, wanamwambia Bwana, wameinua sauti zao, wanasema, e Bwana, katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, na kuamini ya kwamba mimi ndimi ya kwamba wakati wangu wa kupanda na kuvuna zote zinakuja pamoja. Uinuliwe mfalme wa wafalme, kwa sababu unaweza. Hiyo ni neno lako Bwana, umesema. Sheketerebokoyondo reketerebo shakarabosa rekonomozia karaboko sekete rina mama yoko tobosia reketerebo sairia mayando. Hiza, inua sauti yako, sema Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Shabariko zeberekayato mama ya tazia makayata yekabo shorobo kayando mama yeterebosia rikashakatabosa rekerebo shondorobo rakoyoposia mayando mama ya tizazobosaka saka yeterebo ikaboko neketebe. Inua sauti yako, sema Bwana, niko hapa Bwana, naamini wakati wangu wa kupanuliwa umefika, wakati wangu Bwana, haleluya. Wakati wangu wa kupanda na wakati wa kuvuna zinakabiliana kwa jina la Yesu. Panua hema yako, panua hema zako sasa, zipanue, panua hema, panua hema zako, zipanue katika jina la Yesu. Panua maghala yako, andaa maghala yako katika jina la Yesu. Mavuno yanakuja, mavuno yanatiririka. Reketerebo koyondo matebenebo sokotorobo rekeserio boyando. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Rebe rebe sheketerebosia.
Rebere masaka yete badobone basiaka sibinikia somente birusa reketerebosia makayando titaboko tembe dizisia rebenemesia koseke kololololobo saika yonde magoyene mazia mayando sho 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 reketerebo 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 sheketerebose rokonomoseke koloborokuazebente nakoteberobokayondo matobozia miando she shimakayata yekebasia kayando jamana kaya tiaribosia rikaboseke tiribasia rikirisia rabakusa matiborobosereba rikana makosa biraita magada mayanduru mazia okatibazia mayando matabanavasia kushindi nipitirikia sabakote mama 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 ya papa pepe peke kerebesia tabota repepero kosorobote repeterebo kosorobota matobono mosekeria bosia rekete magayosia ramayanda. Hallelujah. Holy Spirit, inhabit this place now. Touch your people now. Transform them, my Father. Open doors for them and that their territory in the mighty name of Jesus. And that their territory today in the mighty name of Jesus. Panua, panua mipaka yao. Wapanulie mipaka sasa. Wapanulie mipaka sasa. Kwa jina lenye uwezo la Yesu. My God, my Savior, my King, my Redeemer, King of all glory, Savior of the universe. Have your way in our midst, my God. Touch your people. Shepa papa shamarakai rabasa rima mama yereboshia reketereleleboshina rabayando. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, yeya basaya. Shai mayando. Shaina mayanda. Shaina mayanda. Shaina mayanda. Shaina mayanda. Saina mayanda. Saina mayanda. Saina mayanda. Saina mayanda. Sheketerebosia kayande. Matobonovosika. Dumene biosiku siakuta. Nimaseketia zaboria busia. Rika tabakusa. Hallelujah. Shepe saiko zabuyata. Hallelujah. Shepe pere basua mayanda. Sepe tebosia bayanda. Sepe sua biakayanda. Sepe sua bakayanda. Singa yono mozia mayanda. Hallelujah. Hey! Magusika moko yete. Mipaka inarejeshwa. Bwana anarejesha miaka. Hallelujah. Kemea tunutu. Kemea tunutu. Kemea hao nzige wapate kushindwa katika jina la Yesu. Mazige waliokula miaka yetu, tunutu walioharibu past yetu, kwa jina la Yesu tunakanyanga, tunaharibu, tunaangamiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunapokea wakati wetu wa kupanuliwa umefika. Tunapanuka, tunapanuka. Shetani upende usipende, tunapanuliwa, tunainuliwa. Yes. Dabaya na mazebere kiosobosia. Ribiria kazebere kosapo kosia payando. Rebebebo shoko robosia. Nitabanamosa. Ritabanamosa. Retabanamosa. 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 Jesus, you are beresiro. Jesus, you are binane. Jesus, you biriano mantune. Jumati borisia kutika. Bone bete mezaburi kazebe. Hallelujah. Hallelujah. Shererere bashia tamanta. Sheke tarabusia ramayanda. Kushima yandoro masia kayanda.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. You are worthy of our praise, Lord. You are worthy of our praise, Jesus. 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 You are worthy of honor, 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 Jesus. Hey, you are worthy, you are worthy. Jesus, you are worthy. You are worthy of honor. You are worthy of praise. You are worthy of glory. You are worthy of magakora baba baba shia mayanda. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Sheketerebasara mayanda. Hallelujah, bashia bayanda. Oh Jesus. Oh Jesus. Inua mikono yako sasa na achilia. Baba, katika jina la Yesu,